Benjamin Mkapa kuja kumchinja Musa Skilini.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa anta ya ukhti?
Mimi sijui bwana.
Naam.
Okay, sawa. Karibu katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Leo mnaenda kukutana na Azam, mna lipi la kuzungumza?
Mimi Azam naenda kujipigia kama ilivyo kawaida. Kwanza mchezo sio mwepesi, ni mgumu, lakini nitaenda kujipigia kwa maana nitampiga. Hawezi kunisumbua mimi Azam. Always siku zote nasema kwa sasa hivi timu inaweza kunisumbua hapa Tanzania ilikuwa EF peke yake. Na sasa hivi ambapo tushamaliza mimi na yeye ubaya wake tushamaliza. Kwa hakuna timu inayonisumbua. Akili yangu huwezi amini naenda kucheza na Azam FC lakini namwaza Mamelodi. Azam ya pointi zetu tatu tayari mapema sana.
Ndio mchezo wa mwisho Fumau Mashairi pale Azam Complex. Umepata goli moja kwa Mbinde.
Ule ni mfumo na ule ni mtego, watu wameingia kwenye mtego, yani ule mtego ambao umeandaliwa. Mtego umesetiwa pap kwamba ukija kwenye mfumo umelambwa. Waya ndio tulichokifanya.
Okay, sawa. Tupo Ramadhani hii, tunahitaji kusikia shairi Fumau basi kuelekea mchezo huu linaowahusu Azam na Young Africans leo.
Shairi la leo sijaliandaa lakini limetusubiri baada ya mchezo inshallah kweli.
Umeliandaa lakini unatunyima.
Basi sijaliandaa, yani shairi linasubiriwa baada ya matukio kuonekana. Azizi kamfinya mtu, Faisal kapigwa tobo na Mudathir. Bato ya leo hiyo shughuli ipo. Leo ndo atajulikana Zanzibar Finest nani na Zanzibar Finest ni nani.
Ni mechi ya mwisho kuelekea mashindano ya klabu bingwa kuwania nusu fainali. Unadhani mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Huu mchezo mzuri, sisi tutaenda kucheza pira vulugano vulugano. Kwa maana sisi kuna mashushu washatumwa tayari, mashushushu waje kuangalia Yanga wanachezaji. Ndio wameanza kupagawa kwenye mchezo wa Geita. Wanaona Yanga kumbe wabovu wa laini, watakuja kupagawa ile mchezo wa Azam afu wanakuja kufa mechi ya Mamelodi.
Na leo bila shaka najua watakuwepo. Kama walikuwepo kule Azam Complex hapa kwa Mkapa, najua watakuwepo.
Watakuwepo na ndio
Hii unadhani ni uoga au ni nini?
lazima uogope Yanga timu kubwa, kwani sisi hatutumu kwenda wao. Sisi tuna mavideo analysis wale. Wanakaa wanaangalia mavideo wanachunguza ama Mamelodi anacheza hivi anacheza hivi. Basi vizuri kwenda kumka.
Bwana, nilikuwa napitia kwa mitandao ya kijamii, nimeona wale watu wanafanya mazoezi huko wamefunga vitambaa usoni.
Anashukuru mpira unachezwa wazi, kila mtu anafungua kitambaa. Kwa hiyo wafunge wacheze vidalipo, vile ni vidalipo tu wanacheza, kula mbakishie baba. Sisi tunaenda kukutana uwanjani ambao mpira unachezwa hadharani unaonekana.
Mbali na yote, mabingwa watetezi sasa mnaenda kukutana. Mlisema mlimtaka sana Mamelodi, amekuja.
Na mwenyewe tutaka sisi. Yeye sasa hivi anacheza mchezo wa ligi lakini ananiwaza, da, huyu bwana atafanyaje? Kwa hiyo shughuli wao wanayo.
We, lakini umeangalia kikosi chake?
Naambia. Anisumbui, wewe unapako Mzuzwa. Una Alidi ya Ucho, una King Stefan, unamuogopa nini? Na za ndani ya Lidi ya Ucho mechi ya kwanza Mamelodi yupo. Wewe hofu ya nini? Una Ibra Bacca, una Djigui Diarra. William uwezo wake ni kama Diarra, tena Diarra kazidi kuliko William wa Mamelodi. Nakwambia.
Pengine watu wanasema inawezekana ikawa ndo safari yenu inaenda kuishia hapa.
Nani kasema? Labda mzee wa Jambia.
Watu wanaongea hivyo.
Aliongea hivyo ushahidi, na sisi tunafuzu na tunatoboa.
Ndio. Turudi katika kikosi leo kinachokutana na Azam. Unazungumza vipi? Unafikiri kitakuwa ni kikosi cha aina gani pia chini ya kocha huyu ambaye yuko sasa Gamondi?
Kikosi cha mauaji, Azam leo anakufa atoboi. Muda huo Ibra Bacca kashashiba futari, Mudathiri kashasoma dua, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ja'alna daya yafika siyaumu. Ijumaa ngapi leo? Sasa unaponaje?
Unatuacha Fumau.
Mimi ndo nakwambia unaponaje? Dua zimepigwa. Yaani inasaliwa tarawehi kabla ya mechi. Injinia anaongoza swala pale, wapo nyuma wakina Stefani wakiingia kuna mtu anapona. Bas, hamna mtu anayepona.
Okay, neno la mwisho sasa kuelekea mchezo huu, na lipi la kuambia mashabiki?
Waliokuwa nyumbani wajitokeze hapa. Pointi tatu tayari tujiandae na Mamelodi.
Kwa hiyo nyinyi mmeangalia sana mchezo wa Mamelodi.
Bas, hata Simba wenyewe makoo wanauaza mchezo wetu kwa sababu wanajua wao madunduka tayari washatoka.
Yupo na Al Ahly pale.
Atoboi bwana, Al Ahly akiwatoa ile kwa kama Man City au Real Madrid.
Anasema Al Ahly anawaweza nyie tu, wao hawawezi.
Al Ahly yeye anamfungaga sawa, shai kumtoa mashindano yote, hajawahi. Kwa hiyo unajihitaji bingwa kumzidi Al Ahly.
Na ndio inawezekana kaenda kumfunga pia.
Azam leo anakufa goli 4 dangu.
Fumau.
Na goli 4 kuendelea juu.
Unanipotezea.
Nakwambia wewe subiri uone. Goli 4 kwenda juu.
Unanipotezea maada Fumau.
Mimi lazima ni Azam anakufa goli 4 kwenda juu. Mechi ya Mamelodi inshallah baada ya game hii tutaijadili vizuri.
Okay, sawa. Mimi nikutakia kila la heri na mchezo mwema.
Amina amina.